Yaani uzuri, mimi niseme alhamdulillah,
Kabla alamina.
kwa sababu kila hatua inavyokwenda naona kabisa inakwenda kwenye utaratibu unaotakiwa. Unajua leo wakati niko hapa juu hapa kuna njia fulani na kichochoro, kuna kibaraza huwa tunakaga kaga pale kupiga piga story.
Njia kutoka msikitini.
Ya. Pale pale nilikaa na Boika na Kipanya pale, nikawa nawapa nasaha, najaribu kuwapa elimu kuhusiana na dunia, najaribu kuambia ni vipi tunatakiwa tuishi katika jamii yetu, ni vipi natakiwa tunyenyekee mgongo wa ardhi. Kwa hiyo wakati nawaelezea hayo, simu akapita bwana. Kupita akanisalimia vizuri sana. Yaani tumesalimiana vizuri kabisa. Mpaka nikaona kitu, yani nikaona nuru kwenye macho yake, kwenye uso wake, jinsi ilivyokuwa tunasalimiana.
Sasa unasikia? Mimi ngoja nikwambie kitu. Huo upendo unaoona wewe huo, kucheka ulikoona na kuchekea, hiyo kwa sababu yangu. Hiyo kwa sababu yangu mimi, jitihada zangu.
Nimeona.
Unaona? Ina maana kwamba yule mzee bila mimi haya mambo hayaendi. Nikwambie ukweli, yani kuchane. Mwamanyi vangu. Unaona? Bila mimi haya mambo hayawezi kwenda hata hatua moja. Yule zile change ndogo ndogo zile 200, 500, 600 zile ndio mpaka leo zimetengeneza mazingira ya kukuchekea wewe.
Sikuwahi kukupa 200, 500, 600.
50,000, 30,000 hizi hapo ndijikanyaga. Unaona? 50, 30 zile. Kwa maana mimi ndo nilikuwa naweka yale mazingira ili kusudi inawezekana wewe ukapata bahati ya kwenda kuchukua jiko mapema. Na huyu mzee vihela ndo vinamfanya mpaka leo muelewane. Kaka, uwezi amini, kila kitu kinaenda na pesa. Hela ndio uzuri.
Sasa
Mbia.
sikiza sasa uzuri nikwambie. Na mimi nasisitiza hapo hapo ndo uzuri. Ndo uzuri, mimi sasa hivi sina hela. Unaelewa vizuri eh? Yaani usiitie tu uzuri wako unapohitaji hela, uzuri unakuwa mwingi. Mimi sasa hivi hela sina bwana. Yaani sina pesa kabisa, niko empty.
Mke wangu, nimechelewa sana, maana siku ya leo nina mizunguko mingi sana.
Abe.
Vipi, umeshajiandaa na Idi?
Mimi nimejisahau, hata sijajiandaa.
Hilo ndo tatizo lako mke wangu, yaani ni mwepesi sana wa kusahau vitu. Sasa ni hivi, mimi siwezi kusubiri, nina haraka. Tulia, orodhesha vitu vyote kwa utulivu, alafu utanitumia kwenye message.
Sawa, hamna shida,
Ujitahidi.
hamna shida.
Haya, baadaye.
Aya, safari njema mume wangu, nakupenda.
Nashukuru mke wangu, nakupenda zaidi.
Aya, sawa, asante.
Haya, baki salama eh?
Nawe pia.
Haya.
Kwa hiyo baba, unanithibitishia kwamba una hela.
Sina.
Tunafeli. Na mimi ile naliacha. Kwa sababu unajua kabisa kila kitu kinaenda na pesa, mdogo wangu. Eh bwana. Sasa unaona hicho? Na ndio maana nikasema fanya harakati upate pesa. Unaelewa?
Mzigo gani?
Hapa kuna mzigo. Umeona hicho chuma iko? Umeona chuma iko?
Si kanzu hii.
Hey! Sasa hiki chuma mimi sitaki mambo mengi. Umeona chuma iko? Kitu kimenyoka.
Si.
Umeona chuma?
Kaka, hujamwibia mzee Azizi kweli?
Ah! Mimi hizi kanzu ninazo kama nyingi za kubadilisha. Sasa ili nikasema ngoja nikuletee wewe ili ulipigilie hilo uonekane mtu mbele ya watu.
Da, ndugu yangu nashukuru sana. Asante sana kaka.
30,000. Baba, hiyo 30,000 nauliza nimenunua shilingi ngapi? 150,000. Mpunga 100,000 na shilingi 50,000. Ninakuletea kwa shilingi 30,000. Nimefanyaje? Nimekupa.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Sasa jumlisha na 50, chukua na 30, 80. Niletee, nipeleke kule kwa mzee.
Sasa uzuri, umeniletea kanzu, nimeona kweli moyo umeonyesha moyo wa upendo, moyo mzuri kwangu. Lakini 30,000 nitajitahidi nikupe. Lakini hiyo 50,000 kwa ajili ya kupeleka kwa yule mzee mimi sina.
Lete biashara kushindwa.
Kwani tumeshindwana ndugu yangu?
Unashindwa sasa 50,000, 30,000 unashindwa.
Basi nipe. Ngoja nijitahidi nikupe 30,000 leo. Alafu nyingine ya kupeleka kwa yule mzee nitafanya juu chini nikupatie.
Jitahidi. Jitahidi.
Sawa. Basi wewe niache niende, alafu jioni mimi nitakupa 30,000.
Ah, jioni tena. Haya baba.
Twende nikakupe bwana kuzingua.
Tuondoke maana mimi hapa ni biashara hii nimeshindwa hii.
Hapo umenionyesha kitu. Yaani kweli nimeona moyo wako kwangu.
Kabisa.
Asante kakaangu.
Mwenyezi Mungu anataka upendo namna hii. Mungu bila hivi hatuwezi kumwita Mungu.
Hapa nimeamini kweli ndo uzuri.
Bwana ndio uzuri, tuondoke.
Asalamu alaikum baba.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba.
Lete habari.
Mwanangu, Idi imekaribia.
Ndio.
Ninachokitaka mimi sasa hivi hapa, nimezungumza na mamako, nataka atoke na Warda kwenda kufanya shopping. Wajua hawa ni wanawake, wanatakiwa mambo yao wayafanye kwa taratibu sana na mapema. Sijui hilo nalionaje.
Nimekuelewa. Nimekuelewa baba, kila kitu ambacho umesema uko sahihi. Lakini mimi pia kama mtoto wako nilikuwa na ombi moja. Baba, unajua mimi na mke wangu tumeoana hivi karibuni, na isitoshe hatuna muda mrefu sana. Sasa hii ndo kwanza idea ya kwanza inatukuta sisi. Kwa hiyo mimi kama mtoto wa Kiislamu nimeona kwamba si sahihi kutoka na mama na kumwacha mke wangu ihali sijakuwa naye muda mrefu. Tafadhali mzee wangu, hili ni ombi tu. Naomba nitoke na mke wangu na nitachukua vitu vingi na nitarudi navyo nyumbani kwa ajili yangu. Tafadhali.
Sawa, ni wazo zuri, litamfurahisha mkeo, na kwa sababu ni mara ya kwanza atajisikia vizuri zaidi. Ninachoomba kwako, usije ukanisahau, kwa sababu sasa umeshakuwa una mama hapa pembeni, ukasema mzee wangu atajinunulia mwenyewe. Hapana, bado nakutegemea katika kunivisha.
Kuhusu swala hilo ondoa shaka. Ondoa shaka kwa sababu hauna mtu mwingine yote ambaye anaweza kukuvisha zaidi yangu. Mimi ndo mwanao na mimi ndo siku zote huwa nakuvisha.
Nao
Lakini sasa hivi nataka tukubaliane kitu kimoja. Kwamba sitakuvisha tena mavazi ya Oman. Sasa hivi ni Saudi Arabia tu, kama Al Nassr. Vilemba vingi.
Omar, hapo kwenye vilemba Tuachane napo. Mimi ukinichukulia kanzu, makubadhi na vingine utakavyoona wewe vinafaa, mimi vitanifurahisha.
Sawa, mimi sina kipingamizi juu ya hilo. Unajua kabisa kwamba baba akisema mtoto hawezi kupinga. Mimi ninachotakiwa kufuata ni kwenda na pepo yangu. Basi sawa baba, tuseme inshallah.
Inshallah.
Kutakia siku njema.
Inshallah, inshallah. Uwe makini.
Sawa.
Shemeji. Shemeji, subiria kwanza. Shemeji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi, mbona naona kama uko mbio mbio sana?
Unaelekea wapi shemu?
Mimi naelekea mjini.
Ah, imekuwa kama bahati na mimi naelekea huko mjini. Tunaweza kuongozana?
Sasa mimi na mizunguko mingi sana kwa sababu napitia sehemu mbalimbali.
Ah, shemeji, usijali. Mimi nipo tayari kuzunguka na wewe kokote unakoenda. Alafu shemeji, naomba uniambie kitu. Kitu gani ambacho nataka mimi nikununulie kwa ajili ya Idi?
Asante, nashukuru. Zainabu tayari kashaniandalia kila kitu.
Kwani vibaya mimi kununulia zawadi shemeji?
Hapana, si vibaya, lakini sasa naona vikinunuliwa vitu kwa wingi inakuwa kama israfu.
Please usinifanyie hivyo. Niambie chochote kile unachokitaka mimi nitanunua kwa gharama yoyote shemeji, niambie. Usinifanyie hivyo tafadhali.
Asalamu alaikum mama.
Waalaikum salam binti yangu. Ujambo?
Sijambo, sijui wewe.
Ah, mimi si jambo, alhamdulillah. Ah, vipi na wewe unaendeleaje?
Ah, sio lazima, tunashukuru Mungu.
Ah, vipi maendeleo yako ya ndoa mwanangu? Wewe, ndoa yako, mume wako.
Hujaniongopea mama, ndoa nzuri, tunaishi na mume wangu vizuri na familia yake kwa ujumla. Tuko sawa.
Ah, kama mko sawa nashukuru, lakini kumbuka mwanangu, ndoa zina changamoto. Kwa hiyo ikitokea changamoto yote, naomba unistahimilie mwanangu.
Hamna changamoto yoyote mama, niko sawa. Na kama kungekuwa kuna shida yoyote ningekwambia wewe mamangu. Siwezi kuacha kukuambia kuna jambo lina nikwaza, changamoto, sijui shida, siwezi kuacha kukuambia mamangu.
Kama hakuna changamoto mwanangu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Na pia nataka kujua vipi unaishi vizuri na yule mamako?
Ah, mama. Mama tunaishi naye vizuri, ni mtu mzuri, hana shida. Yaani kiukweli amekuwa kama rafiki.
Ah, okay sawa. Ah, vipi na Azizi naye?
Baba tuko sawa kabisa. Yaani ondoa shaka mama.
Watu wote wanakupenda eh?
Wananipenda sana. Yaani mwenyewe ni hey, I say. Wananipenda sana. Mungu ashukuriwe kwa kweli.
Haya sawa, kama mnaishi vizuri basi na mimi ndio furaha yangu.
Sawa sawa mama, asante.
Haya, kwa heri mamangu, una siku njema.
Haya.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali bwana?
Salama, alhamdulillah.
Ndio ndio bwana.
Za nyumbani?
Alhamdulillah. Sijui zako wewe bwana.
Namshukuru Mungu.
Ndio ndio.
Mimi nilitoka zangu madrasa, nimepitia nyumbani, nimeenda kubadilisha kanzu, sasa hivi naelekea masjid.
Ndio ndio. Alhamdulillah. Na mimi naelekea nyumbani.
Amina, amina.
Ndio, kwa hiyo msikitini. Mashaallah. Alhamdulillah.
Amina, naenda kusali kidogo.
Inshallah, inshallah.
Amina, amina.
Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam. Vipi hali bwana?
Ah, salama baba, shikamoo.
Haya, mbona sikuone za siku?
Ah, mzee wangu wewe. Mambo ni mengi. Yaani vijana sisi ni kazi ya kuzunguka kuangalia mazingira. Bwana.
Naona toka siku zile sijakuona tena.
Ah, majukumu.
Ni moja kwa moja. Sawa bwana.
Bwana.
Sasa nilikuwa na pita pita zangu nikamuona yule kijana. Yule
Seleboi huyo.
letaposa yule. Naona akabadilika.
Ndio.
Yuko vizuri. Kaa kusana vijana nzie wako na maneno ya Mwenyezi Mungu, wanaitoa maada ya Mwenyezi Mungu.
Bwana.
Ushaelewa eh? Yeye yuko vizuri. Mimi nikashukuru Mungu kasema alhamdulillah, subhanallah. Mtoto huyu
Mzee amekula chuma.
amebadilika, afu kavaa kanzu, yuko vizuri.
Kwa kweli amekuhamasisha. Baba yule kijana, mimi nikutoe shaka.
Ndio ndio.
Alipofikia pale sisi tunasema alhamdulillah habibi.
Ndio ndio ndio. Mashaallah. Mashaallah.
Na mimi nilichokiona pale mawazo yangu nika feeling, nikasema niongee na familia yake ili yule tumpeleke Uarabuni akasome Qurani na nauli natoa mwenyewe. Lakini nilivyoona hii kidogo kifuku kitasumbua sumbua maji maji haya, sijui meli zitakuwa zinasumbua sumbua baharini maji mengi.
Ndio ndio.
Nikasema huyu tusimpeleke sasa hivi. Na usichokijua mimi sijawahi kukuambia. Ndio uzuri. Yule kijana amewahi kuugua uchizi yule. Mimi mwenyewe yule kumfunga kamba za mikono yule, nyuma na mbele mpaka miguuni. Chizi yule
Lakini wewe sio unimchukulia zamana wewe.
kabisa.
Ukasema yule yuko vizuri, si vipi eh?
Baba, ile mbinu ya kutaka kumpata binti. Lakini sasa nimefikiria nikasema utapata gharama za bila msingi. Yule chizi muda wote time yoyote anaweza akaumwa ile ndani kifafa. Ikawa tatizo. Kwa hiyo mimi baba, ninachokushauri, unajua binti yule, binti yako bwana mzuri. Inatakiwa tuwe tumpate watu kama sisi. Sisi bwana tunalea watoto wa watu vizuri. Aswa.
Wewe.
Baba mimi hapa.
Kwa hiyo ushamzunguka tayari. Wataka mtoto wangu mimi?
Hapana. Huo mfano sasa huo. Huo ni mfano tu. Kwa hiyo mimi namchukua ile binti yako nakaa naye yule, tayari maisha yanafanyaje? Baba wewe mimi ndo nakuwa nakuletea kanzu, makoti kama hivyo, unapendeza bwana. Bwana.
Mikoti zangu ziko mimi sina shida.
Bwana.
Si unaona mimi na shida?
Najua. Najua.
Sina shida. Sina shida aina yote.
Kata kidogo.
Kuna Omari Majaliwa.
Bwana.
Omari Majaliwa analetea kila kitu kwangu mimi.
Sawa sawa. Basi sawa, haina shida baba, nimekuelewa. Na wewe sijui umenielewa, liweke kichwani hilo.
Hamna tatizo.
Baba, liweke kichwani.
Hamna tatizo. Hamna tatizo. Hamna tatizo.
Sawa.
Haya, kama hivyo.
Hakuna shida. Haya baba, haina shida.
Inshallah. Haya.
Sheikh Idris,
Ndio.
kuna kitu kidogo nataka nikueleze, nione kwamba naweza kunishauri au la. Nimekaa sana nimefikiria, nikaona tu bora mimi niondoke nyumbani nikaanze maisha yangu upya.
Wazo zuri. Na ulikuwa umefikiria ni kwamba kuondoka kwa sasa hivi au?
Wazo langu lilikuwa ni kuondoka sasa hivi kwa sababu vitu ambavyo vinaendelea nyumbani wewe mwenyewe unaviona kabisa. Kwa hiyo sitaki hata kuendelea kuvumilia.
Sasa mimi hapo kidogo nitakuwa tofauti na wewe. Nimeliafiki hilo jambo ambalo leo unalolitaka wewe, lakini kwa sasa hivi tuvumilie mpaka Ramadhani itakapoisha. Mfungo ukiisha, basi wewe ondoka, kwa sababu hiyo itakuwa ni nusura kwako wewe pamoja na mkeo. Utakuwa umejinusuru na umemwepuka mama. Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Hilo moja. Na vipi kuhusu Sheikh Azizi? Umejipanga vipi yani kwenda kumfikishia hilo swala la kuondoka?
Nitamwambia tu kweli.
Yani unamwambia ni kwamba mama anakutaka?
Hapana, sitamwambia kama hivyo ulivyosema wewe, bali nitamfikishia tu kiutu uzima, na maana ataelewa.
Hapo sawa. Unajua hata Uislamu unatufundisha. Umeelewa? Ukizungumza yani uongo kwa jambo ambalo linanusuru, hiyo inaswi. Au unasemaje shehe wangu?
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Basi sawa, mimi nadhani ni hilo tu, hakuna jingine. Basi sawa, twende tuwahi kisomo madrasa.
Uzuri una nini?
Baba, mimi niko sawa tu.
Uko sawa Uzuri, wakati mimi nakujua vizuri sana nani Uzuri wewe. Tatizo gani linakusumbua? Una kama kijimaneno hivi vimekukwama kwama. Kitu gani hasa?
Yaani kama kuna vibingili vimenikaa hivi kwenye kolomeo. Unanijulia baba, kunizoea huko mimi mwanao. Baba kweli mimi nina dude limekaa hapa. Jipu linawaka moto, linataka kupasuka, bado halijaiva. Lakini mimi nina wasiwasi nikilipasua, je, hakutakuwa na maafa?
Jambo gani hilo? Hebu niambie.
Maana mimi ninahisi baba, nikilipasua patatokea na maafa makubwa sana. Yaani kama mafuriko Dar es Salaam nzima yote, kila mtu chali.
Unajua Uzuri unakuwa una maneno maneno na una vineno neno vyako, lakini leo nahisi kuna kitu kizito sana kipo ndani ya nafsi yako. Hebu nieleze, hebu nieleze ni kitu gani hasa?
Haswa na kitu kizito baba. Yaani jambo langu mimi baba, ukilipima lina kilo nyingi mno, na sidhani kama linaweza likatatuka.
Sasa Uzuri, si useme? Hebu nenda kwenye point ya mzuri.
Isije nikawa mimi nakwambia halafu kesho kazi sina.
Uzuri, ni bora unieleze kuliko hizo njia nyingi unazopita.
Sawa baba, mimi ngoja tu niseme. Baba, mimi nakuomba unisamehe kabisa, niko chini ya miguu yako baba. Mimi kitu kinachoniumiza zaidi